Leo ni siku ya Jumapili, siku nzuri kabisa, siku tulivu. Natumaini mpenzi wangu unasikiliza hii vizuri kabisa ukiwa umetulia, na hapo chini niambie unasikiliza hii kutoka wapi. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na leo nimekuletea story kubwa kabisa ambayo kila mtu anazidi kuishangaa kwa nini mwanadada Faymah amefanya hiki kitendo kwa Rayvanny. Na unajua leo ni siku special sana kwa Rayvanny. Miaka kadhaa iliyopita Rayvanny siku kama ya leo ndio siku ambayo aliweza kuzaliwa. Rayvanny alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 8 miaka kadhaa iliyopita, na mpaka leo Rayvanny anatimiza miaka kati ya 27 au 28, lakini hatujajua kiundani zaidi kwa sababu Rayvanny mwenyewe hajataja umri wake, lakini pia kuna baadhi ya watu wanajua, na mwanadada Paula amefanya vitu vingi sana lakini hajataja umri wa Rayvanny leo anatimiza miaka mingapi. Hivi tunavyoongea Rayvanny yupo Kenya, alienda Kenya toka wiki iliyopita, na alipofika Kenya kuna vitu vingi sana ambavyo viliweza kuongelewa kutokana na muonekano wake pale tu alipofika Kenya. Kuna Wakenya wengi sana walishangazwa na muonekano ambao Rayvanny alikuwa nao kwa siku ile, na of course watu wengi sana walishamzoea kumuona Rayvanny kwenye picha mbalimbali, kwenye video mbalimbali, lakini walipomwona Kenya live live siku ya juzi wakazidi kumshangaa sana kwa nini yupo hivi akiwa live. Basi mambo ni mengi sana, lakini leo hii nimekuletea kitendo alichokifanya mwanadada Faymah katika siku ya birthday ya baba watoto wake ya Rayvanny. Of course tumeshazoea kwa wasanii wengine, kwa mfano msanii Diamond Platnumz mara nyingi sana pamoja, hata kama aliachana na Zari the Boss Lady, lakini Zari the Boss Lady siku za kumbukizi ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz mara nyingi sana Zari anachukua muda wake na anamwandikia maneno mazuri kabisa Diamond Platnumz, kwa sababu tayari walishakuwa na watoto. Hiyo inawafanya wawili hawa waweze kuendeleza mahusiano yao vizuri tu kama wazazi, licha ya kwamba tayari walishaachana. Lakini hii ni tofauti kidogo kwa mwanadada Faymah. Kuna maneno mengi sana yanaongelewa kwa kuhusu mwanadada Faymah, namna ambavyo anajitahidi kukaa bila mahusiano na Rayvanny, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni kitu kigumu sana na alifanya jitihada sana kurudiana na Rayvanny, lakini sasa hivi inaonekana juhudi zake zote zimegonga mwamba. Hivyo Faymah sasa hivi watu walikuwa wanatarajia kuona atafanya nini na ataandika nini kuhusiana na birthday ya Rayvanny ambayo ipo siku ya leo, na birthday hii ilianza kusherehekewa kuanzia saa 6 usiku. Basi kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Faymah ambao watu wengi sana leo hii wamekuwa wakiutembelea kuona Faymah atajibu nini au ataandika nini kuhusiana na Rayvanny. Leo hii Faymah amezidi kuposti picha zake mbalimbali, ameposti picha mbalimbali ambazo hazihusiani kabisa na Rayvanny. Kiukweli kabisa hii inaashiria kwamba huyu dada amesonga mbele na hahitaji tena mahusiano na Rayvanny, kwa namna ambavyo, kwa vitendo ambavyo Faymah amevifanya siku ya leo, kwamba hajamwandikia Rayvanny neno lolote la faraja, neno lolote la kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Watu wanahisi kwamba Faymah sasa hivi imefikia hatua kwamba ameshachoka na amemwachia mwanadada Paula mazima, kwamba amemwachia Paula aweze kuwa na Rayvanny moja kwa moja. Ijapokuwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana kwa Faymah kusonga mbele, lakini sasa hivi inaonekana Faymah amesonga mbele kabisa na hajamwandikia neno lolote Rayvanny na hana mpango tena na Rayvanny. Hivyo watu wengi wameenda kwenye peji ya Faymah na hizo picha ambazo ameziposti leo ni kuhusiana na yeye tu, na wanamuuliza kwa nini haujamtakia baba watoto wako birthday. Tunajua kabisa kwamba wewe na Rayvanny mlishaachana, lakini Rayvanny na wewe mlikuwa mna mtoto mmoja, na huyo mtoto ambaye ni Jaden. Kwa namna moja au nyingine, Jaden angependelea sana kuona kwamba wewe umemuishi baba yake heri ya siku ya kuzaliwa. Hizo ni comments pamoja na maoni ya watu mbalimbali kutoka Instagram. Wanasema kwa sababu Rayvanny pamoja na Faymah tayari wana mtoto, hivyo ingekuwa ni busara sana kwa Faymah kumuishi Rayvanny kama baba mtoto birthday.
Na angeacha chuki, angeacha kila kitu, na baadaye amuishi birthday Rayvanny, tuone Rayvanny kama angejibu au ingekuwaje. Hayo ni maoni ya watu mbalimbali moja kwa moja kupitia Instagram. Watu wengi sana wamemshauri mwanadada Faymah kwamba achukue muda wake, akae chini ajifikirie, kwa sababu Rayvanny alishakuwa naye alishazaa naye mtoto, basi ingependeza sana kama Faymah angemuishi Rayvanny heri ya siku ya kuzaliwa. Ni comments nyingi sana ambazo zinamlalamikia Faymah kwa kitendo ambacho amekifanya kwa Rayvanny. Lakini moja kwa moja ni kuja nije kwa mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji wa hii habari, nikuulize, ungekuwa wewe ungefanyaje kwa mwanaume ambaye tayari umeshazaa naye na mna mtoto mmoja, lakini kwa bahati mbaya ikatokea mkaachana na hivyo birthday yake ikaja, ungemuishi birthday yake kwamba heri ya siku ya kuzaliwa, au ungempotezea kama vile ambavyo Faymah amefanya? Basi hapo chini nione komenti yako wewe, na nitafurahi sana ukiandika komenti yako pamoja na sehemu uliopo. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Mimi pia nitakuwepo hapo chini, tutachati na kuelezana ni namna gani ambavyo Faymah ilibidi afanye ili tu Rayvanny ajisikie vizuri, lakini pia mashabiki wa Rayvanny pamoja na Faymah wajisikie vizuri, kwa sababu mpaka leo hii kuna watu wengi wanaoishi sana Rayvanny pamoja na Faymah waweze kurudiana. Hilo ni ombi la watu mbalimbali kupitia Instagram. Tumeona kabisa watu wanasema nitafurahi sana kusikia kama Rayvanny pamoja na Faymah wamerudiana, lakini sasa hivi inaleta hofu kidogo, kwa sababu Faymah inaonekana tayari amesonga mbele na hana time tena na Rayvanny, kama vile ambavyo Watanzania tulihisi kwamba huenda kuna siku watarudiana, lakini kwa vitendo ambavyo Faymah anavifanya chini chini sasa hivi inaashiria kabisa ameshamchoka Rayvanny na anahitaji mtu mwingine au anahitaji kukaa peke yake kwa muda fulani hadi akili yake pale ambapo itatulia kabisa. Basi hapo chini andika komenti yako yoyote na uweze kutoa ushauri wako wowote. Asante sana. Naitwa HD, hii ni channel yako pendwa kabisa inaleta habari na matukio ya kila siku.